Yangu tangu kwenye msiba wa marehemu mwanangu, sasa ni miaka 14 imepita. Nimekuwa nikiomba nikilalamiko, kumbe mitandao nimelia sana kuhusu usafiri, miguu imeisha, uzee umeingia. Leo serikali yangu imesikia kilio changu, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwamba kwa wale wasanii wote walioko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, Mungu anapowapandisha na kuwa na chochote kwenye mikono yao, wajali sana wazazi wao. Tukifanya mbwembwe hapa mjini, wazazi wetu wakawa wanalia, siku Mungu atakapohitaji roho zetu, wazazi wetu watabaki wakahangaika, wakati tulikuwa na muda mzuri pengine wa kuweza kufanya yale machache. Marehemu Kanumba alituachia kazi nzuri za fasihi, lakini mimi na mama na Mheshimiwa Rais hatuwezi kuzuia kazi ya Mungu hata kidogo. Inapokuwa imetokea, kila jambo tunalishukuru, lakini kila jambo linapotokea katika ulimwengu liwe ni mafunzo kwa ajili ya hatua nyingine. Leo Mheshimiwa Rais amemwona Mama Kanumba akiwa anaongea katika mtandao, hakuwa na uwezo wa kumfikia Mheshimiwa Rais, si kila mmoja anaweza kumfikia kwa haraka haraka kwa majukumu yake, lakini Mheshimiwa Rais kwa wakati wake atakapokaa huwa anapita kwenye mitandao ya kijamii anaangalia kitu ambacho kinasema, na alipokutana na jambo hili la mama yangu Florence, mama wa Kanumba, akasema hapana, mpelekeni gari kwa sababu ya kazi bora ambazo aliziacha mwanaye.